Hebu tuliweke pembeni kidogo swala la Zari the Boss Lady na mzazi mwenzake Diamond Platnumz kuwa moja kati ya kitu ambacho kinacho trend sasa hivi kupitia social media mbalimbali ni kuhusiana na Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz kuja hapa nchini kwa ajili ya kuwaleta watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan.
Yes, kwa sasa hivi kitu ambacho kina trend kupitia social medias mbalimbali kutoka hapa Bongo, lakini pia nchi nyingine.
Na wengi nadhani mtakuwa mnafahamu issue hiyo hapo, lakini moja kati ya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni ile sintofahamu ambayo ilitokea na mpaka ikafikia wazazi hawa wawili wakaamua kuachana. Mmoja akaenda kwao, lakini mwingine akabaki hapa Tanzania, nikimaanisha Zari akaenda kwao, lakini pia Diamond akabaki na kuendelea na bibie Tanasha. Sitaki nigusie hilo sana. Sasa nataka nibakie pale pale WCB na nataka nikusogezee story ambayo mimi binafsi nimeshindwa kuielewa, lakini nikaamini kutokana na kwamba wanafamilia wa Talent Online TV tuko pamoja, basi huenda ikawa kupitia comment zenu tutajua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Of course nikushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia na umeshatana notification, lengo tu umeshajumuika katika familia yetu hii ya Talent Online TV ama Talent Media. Lakini huenda ikawa pia ndo namba yako ama ndo nafasi ya kwanza kabisa unaipata kupitia hii channel yetu hii hapa, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, unaweza ukatana notification, iwe turn notification on pale ili taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, tukiachana na story za Zari na mzazi mwenzake Diamond ama Chibu, nikibakia hapo hapo WCB, kuna moja kati ya picha ambayo imepostiwa leo ikiwa ni Novemba 9. Yes, Novemba 9 kupitia ukurasa wa Wasafi TV Instagram account, lakini pia nikapita kwa Zuchu, hali kadhalika kwa Vanny Boy. Sijapita kwa Diamond, lakini baada ya kupita Wasafi TV ama Wasafi Media pale Instagram kwenye page yao, basi nikapita na kule kwa Rayvanny. Kitu ambacho nimekutana nacho ni posti ambayo yupo Zuchu akiwa na Vanny Boy, Chuma mwenyewe kama anavyojiita. Sasa swali ambalo ama kitu gani ambacho kimenifanya ni kushirikishe na wewe ni kwamba Rayvanny siku za hivi karibuni, nadhani kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mzuri sana utakuwa umeona alikuwa ameonekana na moja kati ya song maker wa, naweza nikasema ni hit ya ile, yani song ambayo ilikuwa hit Jerusalem, KG, Master KG alionekana naye Rayvanny, na wengi walidhani kwamba ama walidhani, yeah, of course walidhani, naweza nikasema hivyo, walidhani kwamba huenda ikawa kuna collab ambayo inakuja baina ya mastaa hao wote wawili, mmoja akitoka WCB, mwingine akitokea pale South, ninaweza nikasema kama hivyo South, kama sio Nigeria, South, yeah, South. Sasa wengi tukadoubt tukasema labda huenda ikawa kuna collab ambayo inakuja. Sasa kitu ambacho kipo ni kuhusiana na picha ambayo nimeiona kwa Rayvanny, kwa Zuchu, lakini pia Wasafi Media, Wasafi TV pale Instagram. Na ni picha ambayo inasomeka ama inaonekana hapo juu, mapozi kama yote wakiwa jikoni, vitu kama hivyo. Nikawaza nikasema, huenda ikawa kuna collab ambayo inaweza kuwa inatengenezwa au ni kiki tu. Lakini kupitia Instagram account ya Wasafi TV nimeona kuna caption ambayo imewekwa pale kama kuna vijicho fulani hivi, lakini pia alitagiwa Rayvanny akawa ametagiwa Zuchu. Kwa hiyo huenda ikawa kuna kitu ambacho kinatokea hivi karibuni. Lakini je, vipi kuhusu zile picha za Rayvanny na Master KG wa Jerusalem, kwamba ni kiki au kuna kazi ambayo inakuja? Hebu dondosha komenti yako hapo chini, alafu tujue kwamba wewe unachukulia vipi issue hii hapa. Lakini pia vipi kuhusiana na Zuchu na Rayvanny, picha kama zinavyojieleza, aidha kuna kitu ambacho kipo nyuma ya picha hizo au sijui, kwa sababu tukizungumzia kolabo ya Zuchu na msanii mkubwa kutoka WCB Diamond, tayari ngoma ni kama ngoma mbili hivi ya Litawachoma, lakini pia na Cheche, na ni song ambazo zimehit sana zote mbili hizo kutoka pale industry ya WCB ama ya of course Wasafi Classic Babe kama wenyewe wanavyojiita. Basi dondosha komenti yako hapo alafu twende sawa. Lakini pia nikukumbushe Instagram account yetu ni Talent Online TV, unaweza kutu follow kule kwa stories za mastars zinazo trends kupitia social media mbalimbali masaa 24, siku 7 za wiki tunahakikisha tunakusogezea issue zima kule. Basi ni hayo tu niseme, Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Dondosha comment yako hapo chini, like, comment au sio share, ili tuweze kupata mchango wako. Tunaamini wewe ndio mwanafamilia wa Talent Online TV. Ciao.